Watabibu tunatibu ugonjwa wa upungufu wa kupata habari, michezo, burudani, siasa na uchumi, kitaifa, biashara. Na hii MDTV, stay tuned, ni yetu sote.
Naitwa Francis Godwin, mkurugenzi wa kampuni ya Matukio Daima Media, kampuni ambayo inajihusisha na uchakataji wa habari. Na sisi kama Matukio Daima tumeona kwamba kuna matumizi yasiyo mazuri sana ya baadhi ya watu kwenye mitandao ya kijamii. Tukaamua kwamba tuweze kufanya kitu ili kwa maana kuweza kuonyesha mfano kwa mitandao mingine, kwa sababu huwezi ukamzuia mtu asiweze kuwa na, awe na matumizi mazuri ya mtandao wakati hajajua matumizi mazuri ni yapi. Kwa hivyo sisi tumeanza kwamba kuweza kutoa pesa kwa Watanzania ambao wanatumia mtandao vizuri. Kwa maana yeye anaweza akatumia 500 yake, anaweza akatumia bando la shilingi 200, sisi tukampa shilingi, tukamuongezea kwenye 200 yake, sisi tukaja tukampa shilingi 50,000, na tunataraji tuje tufike hadi shilingi milioni 1, milioni 2, hata milioni 10 kwa Mtanzania mwenye matumizi sahihi ya mtandao. Njia ambayo tumefanya kwamba baada ya kuona kwamba mitandao inatumika isivyo, watu wanatumia mitandao kutukanana, watu wanatumia mitandao kurusha vitu visivyokuwa na maadili, basi Matukio Daima tukaja na program ya sisi kama Matukio Daima kuweza kuzalisha habari, kuzirusha kwenye channel zetu za Matukio Daima YouTube, Matukio Daima blog, alafu tunazirusha kwenye kundi moja ambayo hilo kundi limeundwa kundi la linki za Matukio Daima. Wale waliomo mle walichotakiwa kufanya, badala ya kupoteza muda kujibizana mambo yasiyokuwa na tija, basi wale waweze kuchukua linki kusambaza kwenye makundi mengine yasiyopungua 5, 10 na kuendelea. Baada ya hapo kwamba kwa hii awamu ya kwanza kwamba tulisema mshindi anapata shilingi 50,000. Na ni kweli kwamba waliojitokeza kushindana walikuwa kama vijana au naweza kusema kama watu 7, lakini kati ya 7 tulikuwa tuna vitu ambavyo tulikuwa tunaangalia kwamba ule waraka wa kusambaza na anasambaza wakati gani. Kwa hivi kati ya watu 7 tumeweza kupata mtu mmoja ambapo atatangazwa na meneja hapa, ambaye yeye ameweza kufanikiwa kuweza kusambaza linki 310 ndani ya siku kama siku 7 hivi. Amesambaza linki 310, na hizo linki 310 ni linki ambazo za kihabari ambazo zimeweza kufikisha ujumbe kwa Tanzania sehemu mbalimbali. Kwa hivi tumeamua kuweza sisi Matukio Daima, kwa sababu tunadili na mambo ya kijamii, Matukio Daima pamoja kwa kushirikiana na Radio Nuru FM tuliangalia redio ambazo zinakubali kuwa nani washiriki, tukaona Radio Nuru FM ni redio ya kijamii na inafanya mambo ya kijamii kama Matukio Daima. Kwa hivyo tukasema kwamba tuweze kuingia makubaliano, kwanza sisi kuweza kufanya kazi na Radio Nuru FM, lakini pili kumtoa pia balozi wa Radio Nuru FM ambaye ataendelea sasa kuwa na katika programu zake kuhakikisha kwamba anaelimisha watu juu ya matumizi sahihi ya mitandao na watu kuacha kutukanana, kuacha kuisema serikali kupitia mitandao ama kuacha kuwasema watu kupitia mitandao, waweze kuwa na matumizi sahihi ambayo siku yatakuwa na tija. Mfano kama sasa hivi tupo kwenye hili janga la corona, watu baada ya kupeana elimu ya namna gani naweza tukaepuka na janga la corona, watu wanaanza kujadili, labda wanamjadili mtu, wanatukana na mtu. Na huyu mshindi wetu wa leo, bila shaka kwa wale wadau wa kwenye mitandao kwamba si wageni sana, ni mtu ambaye si haba kwenye mitandao ya kijamii. Akianzisha timbwili ni timbwili kweli kweli. Waswahili wanasema kwamba timbwili la Asha Ngedere tunaweza likadumu kuanzia sasa hivi mpaka jioni, lakini toka ameanzisha tumeanzisha huo mchezo kwamba hakuna sehemu ambapo ameweza kujibizana na mtu vibaya. Yeye alikuwa busy kuweza kuchukua message na kusambaza, kuchukua linki na kusambaza. Ameweza kubadilika na ameweza kuwa mtu mwema sana. Kwa hivi labda kwa sababu hilo ndilo lengo, naomba nimtambulishe kwenu pia meneja, niweze kumtambulisha kwenu balozi wa Matukio Daima ambaye pia ndo atakuwa balozi. Matukio Daima itakuwa na balozi ambaye atakuwa Nuru FM, lakini sisi Matukio Daima tutakuwa balozi wa Nuru FM kuhakikisha kwamba tunaisemea Nuru FM na tuna sababu ya kuisemea Nuru FM popote, kwa sababu ndio redio ya kijamii. Redio ya kijamii inadili na mtoto wa mwokota matunda mpaka tajiri wa juu.
Inaenda kijijini, mjini na sehemu yoyote ipo, kwa sababu tunadili na jamii. Na ndipo ambapo Matukio Daima tumeweza kupambanua. Kwa hivi Bwana Nancy, DJ Nancy, huyu ni msanii, yeye pia tumeweza kumchukua kama balozi wa Matukio Daima. DJ Nancy tumeweza kumchukua, atashirikiana sasa na Maria na wengine ambao watakuja kuonekana hapo baadaye, kwamba kuendelea kuwa mabalozi wema wa Tanzania, kuweza kuenzi uzalendo katika taifa. Kwa hivi ndugu meneja wa Nuru FM Bwana Victor Chakudika, naomba nikukabidhi kiasi hichi cha shilingi 50,000 kwa ajili ya kuweza kumkabidhi mshindi wetu kwa leo ndugu Maria Sanga kwa ajili ya shindano ambalo amepata kuweza kucheza. Karibu sana.
Picha.
Okay, mimi kama balozi wa Matukio Daima nafikiri kabla sijaenda kwa mshika kitita ambaye kakichukua kwa sasa, na tuanze na mkurugenzi. Umesema watu wanakuwa wanajinyakulia kitita. Unajuaje kama huyu mtu kasambaza linki 500? Unajua vipi?
Anachokifanya kwamba akishachukua, kwa sababu kuna kundi la linki, akishachukua linki akaituma sehemu nyingine, ana screenshot zile linki ambazo amezituma, ananitumia mimi inbox. Baada ya hapo tunakuja kuhesabu wangapi ambao wametuma. Lakini pili, kwamba kuna makundi ambaye kwa sababu kigezo mojawapo lazima makundi yale ambayo anarusha na mimi nimo, ama wapo vijana wa Matukio Daima ambao wanafuatilia. Kwa hivyo tumekuwa tukifanya kuweza kuhesabu idadi ya linki, lakini mfano kwamba tuna simu ambayo inafuatilia linki tu kwa ajili ya linki tu. Kwa hivi tunaangalia nani ambaye ameweza kukidhi vigezo, na kwa Maria Sanga sisi ndio tuweza kuhesabu linki ambazo ameweza kusambaza kwa muda mfupi, na ndiye ambaye ameweza kushinda, na hata wao wenzake washindani wake wamekiri kwamba tumefeli huyu mama Garacha.
Okay, sawa. Nafikiri swala ni dogo sana ambalo unaweza ukalifanya, na nilichokigundua ni kwamba masharti yake sio magumu sana, ni wewe kuweza kucheza na kusambaza linki. Kwa hiyo popote pale ulipo. Na sasa kama mtu anataka kujoin apate hizo linki, ana join vipi?
Kujoin nani kwenye hilo grupu, kwamba kuna namba ambayo inatumika 0754 026 299. Kwa hivyo akitumia 0754 026 299 ndio namba ambayo inatumika kwa WhatsApp kwamba anaweza akaingia.
Okay, unaweza kuirudia?
Lakini sasa hivi kuna app ambayo tunaiandaa, watu wataweza kuingia, tutaandalia kundi, mtu atajoin tu kupitia ile application, mtu ataingia na moja kwa moja kwamba ataweza kushiriki.
Okay, sawa. Tumemsikiliza mkurugenzi amezungumza ya kwake, lakini pia nataka nijue kwa upande wa Maria, unajisikiaje kuweza kuchukua kitita cha shilingi 50,000?
Najisikia vizuri sana, nimefurahi. Nilichukulia kama ni kitu cha kawaida sana, lakini kumbe ni kitu ambacho kina faida mbeleni. Pia kimenitoa sehemu ambayo ningeweza kugombana na watu kwenye magrupu, kimeniweka busy yani kusambaza hizi link. Kwa hiyo mimi mwenyewe binafsi nimefurahi na ninapenda iwe endelevu, tusiishie hapa.
Okay, kwa hiyo unataka kumaanisha kwamba tunaendelea na hili zoezi pia, linki zikija zingine tunaendelea kusambaza.
Namaanisha hivyo kwamba linki zikija zingine tuendelee kusambaza kwenye mitandao ya kijamii.
Okay, huyu ni mshindi wetu wa siku ya leo ambaye kajinyakulia shilingi 50,000 na mchongo ni mdogo tu ambao unatakiwa kuufanya ni wewe kuweza kusambaza linki. Kuna namba kahitaji hapo mkurugenzi, so unaweza ukapita nayo ukajoin kwenye hizo linki. Sawa bwana meneja, kuna lolote labda la kuweza kuzungumza?
Ndio kama hivyo usiona, yani kuna watu wanatumia muda mwingi kutumia bando zao kwenye mitandao ya kijamii kuposti mapicha ya ngono, au sio?
Yeah.
Kuposti mapicha kuikashifu serikali, vitu ambavyo saizi havipo, havina dili. Tumia fursa hii kwa kipindi cha corona kuposti vitu vya msingi kama Matukio Daima wanavyofanya.
Okay.
Sisi na Matukio Daima tunafanya kama barter trade. Barter trade ni kwamba sisi tunaitangaza Matukio Daima kwa watu ambao wako online Ulaya, nchi ambapo Nuru FM haisikiki.
Okay.
Na kuna watu ambao wako vijijini ambao hawana smartphone, hawana internet, wanaisikiliza Nuru FM. Kwa hiyo sisi tunatumia Nuru FM kuitangaza Matukio Daima. Kwa hiyo ina maana ukisikiliza, ukifuatilia Matukio Daima, ina maana popote utapata habari zako, iwe matangazo ukitaka utakuleta matangazo yako, ukitaka yaangaliwe online utaangalia online, ukitaka matangazo yako yasikike redioni yatasikika redioni. Kwa hiyo nawaasa kama dada yetu hapa ametumia muda wake kujinufaisha na shilingi 50,000 kwa shilingi 1,000 tu kujiunga na bando 1,000, lakini bado kuna zawadi kubwa zaidi ya hizi ambazo zinakuja.
Okay.
Kwa hiyo tunaomba kwamba muendelee kufuatilia Matukio Daima, endeleeni kuisikiliza Nuru FM. Kuna vitu vizuri vinakuja zaidi ya hivi.
Okay, mimi niseme hivi, nafikiri hapo tutakuwa tunapiga kimya tunamaliza hili swala. Kwa hiyo kama unaweza cha kufanya ni kufuatilia kwa makini kupitia blogs ya Matukio Daima, lakini pia kuendelea kuisikiliza Nuru FM. Hususan sana sana kuna kipindi kipya kinaitwa Bongo Mseto kila siku ya Jumatatu mpaka Ijumaa, au sio? Usikose kusikiliza kabisa. Nafikiri utakuwa unapata up to date nyingi nyingi sana kuhusiana na Matukio Daima, kwa tutakuwa tunakujuza. Ni hayo tu, mimi naitwa DJ Nas wa Kunyumba. Tumemaliza.
Unakwama wapi? Unafeli kipi? Karibu leo Puma ufurahike nasi kwa mafuta yenye ubora wa hali ya juu, supermarket ya kisasa kwa bei poa. Tunapatikana barabara Iringa Dar. Sahau subscribe, like, share, comment, pia alama ya kengele kupata notification.